And that ladies and gentlemen, hii ni kwa wale ambao huwa wanakuja sana sana na kusema, "KG, naomba unitafutie kazi kwa sababu agent wangu ni kama anazingua, nimekaa muda mrefu mpaka sasa hii ananiambia nisubiri, nisubiri, nisubiri." My friend, nataka kukuambia kitu kimoja kwamba it's better 1 million times huyo agent ambaye anakuambia na anakushauri ya kwamba usubirie rather than yule agent ambaye anakuambia tuma, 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 tuma. Kuna watu wawili, kuna yule ambaye atakwambia subiria ikitoka nitakushtua, na kuna yule ambaye atakwambia tuma pesa hivi na hivi, kuna hivi na hivi, atakudanganya tu. Reality na ule kweli kamili, ule kweli ambao upo kufikia sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba kazi zimeanza kupungua sana sana, kazi zimeanza kupungua, na hata wale ambao wako hapa wenyewe, yani wale ambao wako hapa Uarabuni wenyewe pia kazi zimekuwa chache mno sana. In a way that ukipata kuna mahali kuna interview sahihi, watu wanamiminana hivi kitambo ya kwamba mpaka mtu achukuliwe, unaona sasa ni kama kesi zile za kule mtaani tu. Sasa nikuletea hii video kukuonyesha kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanatazamia waandike kazi. Kwa sababu gani? Kuna invitation ya kazi ambayo imetokea na kila mtu yapeleka CV yake, documents zake pale. Utashangaa nikikwambia kwamba saa hii Qatar people do go office after office, wanazunguka ofisi baada ofisi, wanatembea kila mahali wakitafuta job, na si Qatar peke yake. The same thing happens to Dubai pia Abu Dhabi. Watu wanazunguka kila mahali na ma CV zao mikononi wakitafuta job, wakiangalia kazi kila mahali. Si rahisi kama vile ambavyo mlikuwa mnafikiria. Yani, unajua kuna wengine wanafikiria kwamba once nikishaenda zangu Qatar direct, nikishaingia tu hivi ni kazi na kazi siku zote, hakuna venye zinaweza kukosekana. Ni uongo. Reality ni kwamba kuna watu ambao wanahangaika wakitafuta job. Sasa hii job zimepungua sana sana guys, sio kama mara ya kwanza. Kitambo ulikuwa tunakuja kazini kama watu 20 kwa pamoja, watu 50 kwa pamoja, watu 100 wanachukuliwa kwa pamoja na agent moja, dakika moja wanachukuliwa wote, wanasafirishwa Uarabuni. Lakini sasa hii ni mmoja mmoja, utapata ni kazi moja imetokea, mtu amebahatika, watu wawili wamechukuliwa wamebahatika, watu watatu wamechukuliwa wamebahatika, watu watano wamechukuliwa wamebahatika. Si kama zamani ulikuwa wanachukuliwa kundi zima hivi. Watu kitambo walikuwa wanachukuliwa almost basi nzima, wakifika airport wanakusanywa basi nzima, wanachukuliwa wanapelekwa kampuni moja. Lakini sasa hii kazi zimepungua guys. Isitoshe, kuna watu ambao bado wako kwenye hizi hizi nchi za Uarabuni ambao labda wanafanya zile kazi za siku moja, wafanye kazi wapate tu pesa ya chakula na pesa ya kulipa rent mahali ambapo wanaishi. Bado wanazunguka wakitafuta kazi maofisini kila mahali, wakipeleka ma CVs, wakisikia kuna kazi mahali fulani imetokea, wanahangaika, wanaenda wanatafuta hiyo job kwa udi na uvumba, ili mradi wapate hiyo kazi. Si kurahisi kama zamani, si kurahisi kabisa. Zamani ilikuwa ni ngumu Qatar uzunguke kutafuta kazi, ilikuwa Qatar wanatafuta wenyewe watu wa kufanya kazi, lakini after World Cup ishaenda, sasa hii job zimeanza kupungua kabisa. I'm telling you guys from the fact, I'm telling you from the fact. Kama huamini, uliza those guys who are in Qatar, ask those guys who are in Abu Dhabi, watakwambia kabisa ya kwamba kazi zimepungua, si kama kitambo. In a way that kitambo unapata kitambo watu walikuwa wanafanya kuchagua kazi in a way that uko hapa uko free, madam uko na free visa unaweza jitafuta kazi waringa. Kwa sababu gani? Kampuni nyingi zinataka watu, hotels nyingi zinataka watu, watu wengi wanataka kazi, wafanye nyumba, wafanye kazi ndani ya nyumba, wafanya kuringa, unachagua mshahara, kwenye mshahara mzuri ndo unaenda, kwenye mshahara kidogo unaacha. Sasa hii mtu imefika time mpaka yasema hata kama ni mshahara 1500 nitafanya, ili mradi nisirudi zangu nyumbani, nikae hapa nishikilie hiyo kazi nifanye fanye, nikienda kutafuta kazi nzuri. Kwa sababu gani? Hakuna sahihi. Sahihi ni kugumu my friend. Alafu isitoshe sahihi pia imekuwa watu ambao wanajuana, unapata mtu ambaye anafahamu mwenzake, kushatokea chance ya kazi kazini kwake, instead achukue yule mtu ambaye hangaika hapa, yatafuta mtu wa kwao, yuko radhi alete mtu wa kwao, amlete na free visa, akishafika hapa mtafutie working visa. Guys, mi ningependa tu kuomba kitu kimoja. I just want to ask you guys, ukipata agent ambaye anakuambia kwamba sahii hakuna kazi, lakini lipa registration usubirie, mfuatilize hiyo agent. Acha achukue hizo 2,000 za registration ukisubiria kazi itokee, ama acha achukue, hata kama si registration, acha azuie. Lakini kuzuilia passport pia mimi singekubali uende ukazuiliwe na passport yako na agent yoyote yule. Agent ambaye anafaa kuzuilia passport yako wewe ni agent ambaye amekuonyesha visa yako iko valid na visa yako unaweza iangalia online ukapata visa iko valid. Huyo ndo agent pekee yake unaweza mwacha passport, kwa sababu unajua nini, ashalipia ile visa ama ile visa ishalipiwa, asingetaka ile visa iende hasara, wewe ndio usafiri na agent mwingine, yeye ataingia hasara. Lakini agent ambaye anakuambia anakutafutia azuie passport yako, Amekufunga milango in a way that hawezi enda kwa agent mwingine ukatafuta kazi. Watu wengi ambao wanakuja wakiniomba kazi ama wakiniuliza kazi, mi huambia direct ya kwamba mimi sio agent, lakini kwa sababu nimekaa kaa kidogo Gulf, najua vile vitu ambavyo vinaendelea ama najua zile vitu ambavyo zile njia mtu anafaa apitie ili aweze kupata kazi bila kudhulumiwa. Lakini sasa hivi usidanganywe na mtu, usidanganywe na mtu. Kupata kazi ambayo iko free, ambayo haulipi hata shilingi sahihi, hata kazi ya ndani ya nyumba ni ngumu sana. That's why I always advise those sisters, my sisters, my good sisters from Saudi Arabia wenye wanasema nataka nirudi zangu nyumbani, nikisharudi zangu nyumbani nitafute kazi hata kama ni ya nyumba, lakini si ya Saudia tena. Let me tell you something, eka vipesa. Kama si pesa nyingi, basi eka pesa kidogo kulingana na ile kazi ambayo utahitaji, kwa sababu sahii hakuna kazi ambayo utaenda fanya bila kuitishwa chochote. Lazima utaitishwa pesa, either utambue ulipe mwenyewe tikiti, ama utambue ulipe mwenyewe visa, ama utambue ulipe pia commission kwa agent. You never know. Kuna kazi nyingi ambazo zikipatikana, once that time zikishapatikana, wale wenye wako na pesa ndo wanachukua at once, kwa sababu hakuna venye agent anaweza pata kazi tano, slots tano za kazi, alafu zile slot tano yajua yeye mwenyewe pia ameketi almost 3 4 months bila kazi, bila kupata slots za kazi. Sasa ampata kijikazi fulani hapo, ampe mtu ambaye hana pesa, ni ngumu. Atatafuta yule mtu mwenye pesa, first come first serve, lakini kama uko na nini, uko na hela. So what I can advise people, tusikubali kubebwa male male, tutoe pesa kabla hujapatikana kazi ambayo unajua kabisa hiyo kazi unaweza iulizia ukaambiwa iko available ama ukapata visa iko online. Tusikubali that way. Wale wa Abu Dhabi, Abu Dhabi mostly kupata working visa Abu Dhabi inakuwa ngumu. Hata juzi, I'm very much sure juzi there's a kuna rafiki yangu mwingine ambaye pia alikuwa anataka kazi, one of my fan ambaye yuko Qatar, msichana ambaye alikuwa sistaki ataka kazi na akapata ya Abu Dhabi through my agent. Shida ni kwamba alipata ya visiting visa and she was promised, na mimi mwenyewe pia nikashahidia kwamba once akishafika less than 2 weeks atapewa ile working visa yake na endelee kufanya kazi. Ni ngumu sasa kupata working visa direct kutoka Kenya ambao nenda zako Abu Dhabi, not unless sana sana nafikiri labda utafute kazi online maybe they can, but sasa ujue kwamba wewe ambao unatafuta kazi online ukiwa Kenya, ujiulize kuna watu wangapi pale Abu Dhabi walikuwa wanazunguka kutafuta kazi. Wafikiri ile kampuni itakulipia wewe tikiti na visa, mtu huko huko ingia hasara ikulete pale, ama itachukua mtu ambaye yuko pale tayari, wakati wanajua kabisa huyu ni kuchange tu kampuni kuja hivi na hivi, ni vitu ambavyo haitatoa gharimu sana. So guys, let's be very careful with the agents ambao tunatumia sana sana. Let's be very very careful. Mi silazimishi mtu atumie yule agent ambaye nataka mimi atumie, lakini yule agent ambaye anatumia wewe, once akikwambia usubiri, basi eka subra. Saa hii safari ni pesa na subra, ni lazima uwe na subra, subra hali ya juu sana. Usipokuwa na subra kitakuramba. Kwa sababu nini? Pesa zitaenda. Agent akiona ni mkorofi atakwambia lete pesa, visa itakuja kesho kutwa, utatumia pesa, alafu mwisho wa siku atakuweka still bado. Kwa sababu gani? Hakuna kazi. So nataka wewe uangalie hawa watu wote wako Abu Dhabi na wamepeleka CV zao Afrika kwa Wahindi, wanatafuta kazi. Wewe uko nyumbani,